Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Together Online, na tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, Nasibu Abdul Juma Isaac. Juma Lokole bana ameweza kumsifia bosi wake kwa kitu ambacho ameweza kumfanyia. Siku ya juzi nadhani naweza kusogezea taarifa hii. Mwijaku aliweza kupewa pesa nyingi sana na Mondi na kuongezewa mkataba kwenye kampuni ambayo anatangaza la Wasafi Bet, na akasema kwamba Mwambino uko vizuri sana. Mwambino uko vizuri sana. Kuna mambo ambayo una mapungufu yako, kuna vitu ambavyo unakosea, lakini kwenye swala la kuniongezea mshahara mimi na kuendelea na kuniongezea mkataba, kiukweli hicho kitu umefanya kitu kikubwa sana. Akampongeza na akasema kwamba wewe hakika ni boss kweli kweli. Lakini siku ya jana pia Baba Levo aliweza kumposti Mondi na kusema kwamba nashukuru sana Diamond kwa kuweza kuniongezea mkataba na kuniongezea mshahara. Unaona, kwa hiyo unaona sasa Mondi ni mtu ambaye anawajali wafanyakazi wake, anajua kwamba kuna watu wana mahitaji, wana familia, wanahitaji wapate pesa, vitu kama hivyo. Kwa ndio maana anakuwa anajitahidi sana kuwafurahisha wafanyakazi wake, ana top up, anafanya kila kitu kuweza kuwafanya endelee kuwa na furaha na kuendelea kuwa pale wasafi. Sasa ni zamu ya Juma Lokole. Zamu ya Juma Lokole nayo imefika, na Juma Lokole pia Diamond ameamua kumfanyia surprise kubwa sana, ameamua kumfanyia surprise kwenye mshahara wake na amempa pesa nyingi mno. Amempa pesa nyingi, na Juma Lokole bila kuficha amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram na akamshukuru sana Diamond kwa kumwambia kwamba hakika wewe ni bosi. Akamwambia hizi pesa nazitumia, tutajuana huko Januari. Mnasemaga Januari ni ngumu, si njaa kali. Januari basi jana nakwambia hakuna shida, pesa ninazo na nitatumia kwenye msimu huu wa Krismasi. Juma Lokole mmoja anasema kwamba nisiwafiche, nina pesa ya kutosha kabisa kwa Krismasi na mwaka mpya, nipo vizuri, asante bosi wangu Diamond Platnumz. Mambo ya Januari nitajua ikifika hiyo Januari, na nitakoma mpaka nijikope mwenyewe. Ukipata tumia, zikiisha kesho yako hujui bwana. Mimi nashukuru sana bosi wangu kwa pesa ambazo umenipatia. Diamond Platnumz mwenyewe akaja kwa Juma Lokole hapa akacomment kwa kucheka akamwambia haya haina shida. Anajua kwamba Januari itakuwa labda ni ile kwamba bosi nichekia tu 10,000 hapo kidogo nikakutumia. Kwa Diamond anamwambia haina shida, wewe kama unakula pesa wewe kula tu, lakini ujue Januari ni ngumu, Januari ni ya moto kweli kweli. Kwa kama unaamua kutumia pesa wewe tumia tu, lakini kuwa na tahadhari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mondi anaonya wafanyakazi wake msitumie pesa mkajisahau zikaisha zote, kwa sababu Januari ni ndefu sana. Januari huwa ni ndefu na huwa kuimaliza huwa ni shida kweli kweli, kwa sababu watu tunakuwa tuna pesa, vitu kama hivyo. Kwa naambia kuweni makini sana ise, kama mnatumia pesa kuweni makini. Huyu akaja kusema kwamba hapo sasa unabana mara pap tarehe 31 umerejesha kadi. Wasema afu kesho utuambie sijui eti utuambie kwamba mara umeugua pumu, unataka kwenda kutibiwa India, unaomba msaada kwa watu. Acha ujinga. Kama una pesa basi fanya vitu vya msingi kwenye hiyo pesa yako ambayo umelipwa na bosi wako. Juma Lokole akamwambia kwamba nitafute mpumbafu wewe, India niende kufanya nini? Mjinga wewe. Wasema sawa, una hela lakini sasa ndo utulingishie Juma Lokole. Sio vizuri, nikopesha 3,000 basi hapo. Wasema zikiisha utajua kama JP ni siku ya kazi. Wasema kesho yetu anaijua Mungu tu. Tudili na wakati uliopo kwa sasa. Juma Lokole, tunakula pesa zote halafu mengine tutajua huko mbele ya safari. Wasema ndugu yangu wewe ni Muislamu, acha kusherehekea Krismasi, ni haramu. Allah atakuuliza hiyo siku hiyo uliosherehekea ulikuwa na maana gani? Wewe ni Muislamu, endelea na imani yako tu. Juma Lokole, kujichanganya kwenye masherehe ya watu kisa tu uroho wa kunywa pombe sio vizuri. Kwa naamini kwamba Juma Lokole anafanya yote haya kwa sababu anataka kunywa pombe, ndio maana anaamua kusherehekea Krismasi ambayo yeye haimuhusu. Yeye ni Muislamu alafu anasherehekea Krismasi. Wanamwambia uroho wa pombe tu ndio unakufanya ufanye yote haya. Wanasema kwamba kama nasema haya bana, karibuni ni waunge kwenye group langu la tamthilia kibao, okay. Wanasema kwamba acha kujifanya una hela wewe, pesa gani hizo, mshahara wenyewe Diamond hawezi kukupatia zaidi ya 100,000. 100,000 itasaidia nini jamani?
Sasa mwenye pesa asemi kama yeye ana pesa. Vipi kuhusu Fei au unajifanya uko bize? Fei Toto kashakimbia Yanga. Wanamkumbushia Juma Lokole kwa sababu ni shabiki wa Yanga huyu, kwamba Fei Toto kwa sasa hayupo pale Jangwani. Kashati mkia zake huko Chamanzi, kwenye uwanja wa Azam. Wasema maisha mafupi haya jamani, wewe enjoy tu jamani, tunalala mara moja halafu hatuamki tena. Kwa hiyo Juma Lokole, kama umepata nafasi ya kuenjoy, basi enjoy tu maisha yako yote. Wasema endelea tu kufurahia pesa za mwanaume mwenzio, pesa za Freemason zitakutokea puani siku moja, mtakufa kama vifaranga vya kuku. Kwamba Diamond atakuwa anatoa kafara au wasema kwamba ponda mali swala la ada na kodi achana nalo kabisa. Tutakutana Januari huko, tutaanza kupishana magetini na wenye nyumba. Hivyo tu mimi ndo ninavyojua. Wasa kama kabisa ndugu, kesho yetu hatuijui. Kikubwa tupo hai kwa sasa. Kama una pesa enjoy, kula, ishi. Kufa hatufi, ni kula bata tu mwanzo mwisho. Kwamba kama pesa unayo, kwa sababu hatujui kesho yetu, inabidi uenjoy tu maisha. Kama umepata nafasi ya kuamka salama alafu na pesa upo nayo, kama unaweza kuenjoy basi enjoy, kula maisha kadri uwezavyo, hivyo tu. Wasa kwamba ashakupumulia tayari huko mwamba, ndio maana amekupatia pesa. Jamani, issue sio poa. Nasema endelea kufurahia tu jamani, lakini ipo siku hizo pesa zitatokea puani. Kuyaje sasa ndugu yangu? Sasa mwenye pesa huwa ajigambi. Mna pesa gani nyie? Bosi wako mwenyewe tu njaa kali, alafu mnajifanya eti mna pesa. Za wapi? Lini? Mmezitoa wapi hizo pesa? Kwa sababu ndugu yangu Krismasi, wewe unasherekeaje wakati ni Muislamu? Juma Lokole, punguza basi shobo na wewe naye. Wewe ni Muislamu na Krismasi wapi na wapi? Juma Lokole anakuambia tunaishi mara moja. Kwa ukipata nafasi ya kuenjoy maisha basi enjoy na usiogope kwa sababu eti mimi ni Muislamu. Ukiona wenzako na enjoy, unaona kila mtu hapa ana vibe, kila mtu anatoka na bibi wake. Alafu wewe eti kwa sababu mimi ni Muislamu au mimi ni Mkristo, wenzako wanaenda kwenye Idi wanakula bata, alafu na mimi pesa ninayo niache kufanya hivyo. Mimi na enjoy maisha kwa sababu sijui kesho yangu kiukweli. Msemo wa kwake Juma Lokole. Kwa hiyo Juma Lokole anafurahia sana Mondi kuweza kumpatia pesa, na anakuambia Krismasi watajuana kule mbele ya safari, lakini kwa sasa hivi acha kwanza adili na hiki kitu ambacho kilichoko mbele yake. Sasa hivi kilichopo mbele yake ni Krismasi, na yeye anakuambia atacheza nayo mwanzo mwisho. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Asante.